Kile ambacho umekijia hapa ndicho ambacho nahitaji kukipokea sawasawa na jinsi ambavyo umekuja mahali hapa, ili kikusaidie muda mwingi katika kuishi katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Praise kwa ajili ya neno. Karibu.
Wastahili Bwana, wewe pekee kuabudiwa. Wastahili Bwana, wewe pekee kuabudiwa.
Naomba mkae vizuri, hiyo
Wastahili
Mshukuru Mungu ambaye ametufanya leo kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwamba kile ambacho Mungu amekukusudia kukupa kwa siku ya leo hutafanana na ambaye yuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho shetani anachukia kama mtumishi wa Mungu ana Biblia, alafu ile Biblia anaisoma, alafu ile anavyoisoma anaishi, yale maneno anayoyasoma anayaishi. Shetani hapendi. Na leo nataka nikupe mbinu ziko nne tu basi ambazo ukishindwa, I say itakuwa ni kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama sehemu na Biblia ambapo pako nani, wewe iandike. Bwana Yesu asifiwe. Neno liko hivi: kila kazi ambayo inatendeka kwako, ambayo unafanya makosa kwa Mungu, ambayo hujijui lakini unajishangaa umeshakifanya. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kujilaumu. Kama unaanza kujilaumu, ina maana kwa Mungu hakikuwa sahihi, ndio maana umeanza kujilaumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe umefanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu, ikafika mahali ukaanza kujilaumu, au wewe ulijua kinampendeza Mungu, lakini ikafika mahali ukaanza kujilaumu, kwa nini nimekifanya? Alafu kwa nini nimekifanya? Kwa sababu yupo anayesimamia ili wewe kile kitu uone kile kitu ni kibaya, ambayo hicho kitu kinakuja kufungulia kwamba ni kibaya, tayari umeshakifanya, kwa sababu tayari ni kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ulielewa haraka, hamna tatizo, lakini ambayo hujaelewa, narudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho unakuta umekifanya, lakini wewe ulijua unakifanya kiko sahihi, lakini ukafika mahali ukakuta tena mbele yake ukaanza kujilaumu kwa sababu kitu kile hakikuwa sahihi. Kwa nini hakikuwa sahihi? Kuna kitu ambacho kuna kitu na kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna kazi ambayo inasimamiwa tu hivi hivi. Yaani ile kutokuona wewe, leta ushuhuda madhabahuni pa Bwana ili watu wamshangilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kuandika kutakufaa sana, kwa sababu hakuna kazi ambayo shetani hana ili jeshi la wakuu wa giza. Hicho kitu kinaitwa yala mulami, ndio hicho kitu. Kwa hiyo ninapiga juu ya mulami, ninakipiga kwa jina la Yesu, ninakipiga kwa jina la Yesu kinachozuia kusoma neno, ninakipiga kwa jina la Yesu kinachozuia ili nisiombe, ninakipiga, ninapiga ufalme. Utaona mazingira yako yakibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu, mimi nimetangulia kusema wewe sio mtu wa kawaida, ila tu wewe umejiweka ni mtu wa kawaida, lakini sio mtu wa kawaida katika ulimwengu wa roho. Sio mtu wa kawaida, ila wewe umejirahisi. Na saa nyingine unafika hapa huamini hata kusoma, unalala usingizi. Kwa hicho kitu wewe pigeni, hicho kitu ni kitu cha ufalme wa giza, piga, alafu utaona matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ni viko vinne tu, kwa hiyo hicho ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili kinasimamiwa chote hicho, kwa sababu anayesimamia ni kwenye Waefeso 1:12, wakuu wa giza.
Jeshi lile ndio linalosimamia kwamba yani hakikisha huyu hasomi Biblia, hakikisha huyu haombi. Hata akianza kuomba una mzigo na unatamani uombe hata nusu saa, unajishangaa hata dakika 5 hazifiki. Piga hicho kitu, utaangalia matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, wangapi humu ni wafanyabiashara ambao wanafanya biashara, haijalishi ni mdogo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya biluuni, ya biluuni, ya maisha. Na ndio maana tumekuwa tukiomba sana, tukiombea wagonjwa, tukiomba, lakini hatuombi chanzo chake. Yaani tunapiga tu kama tunakisi, hii kwa jina la Yesu napiga, hii kwa jina la Yesu napiga, lakini kimekujeje? Kuna mtu amepiga ngome ili jeshi ambalo liko kwenye Waefeso 6 na ndio lililosimamia kwamba hakikisha wateja hawaji. Kwa ukipata bembeleza unakuta jirani anauza bei ndogo, anauza bei kubwa, lakini anauza. Alafu unajaribu kumwambia mteja, wewe niongeze, lakini unajishangaa kule wameongeza na 500 bado amenunua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ufalme wa Mungu kuna raha sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kubaki vile vile, huwezi ukabaki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipojua mazingira haya utabaki na kwama muda wote. Unamsikilizia shetani. Alafu wale wanasema sisi huyu wametupa tulinde huyu. Hahitaji mtu kuingiza mteja hapa. Jeshi limekaa. Anayekuja hutaki kwenda hapa. Jambo la tatu, vyote hivyo walinzi wake jeshi la pepo wabaya. Nahitaji power ya kupangua hilo jeshi la pepo wabaya ili huyo mkuu wao aondoke, kusiwe na shida yoyote. Yaani huyu ukifika sokoni ni shazi, ukifika sokoni ni kuuza, ni kupokea fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna kinaitwa yatariki. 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 Hiki kitu kina changamoto yake. Hiki kitu kazi yake. Wote mmeandika, nirudie tena. Ya tariki. Na pia yani kusababisha ugomvi kwenye ndoa. Hiki kitu ya tariki. Kupiga ndoa, kishapiga ndoa huna namna ya kufanya. Lakini mkuu wao, yani anayesimamia hapa, bila kusahau wakuu wa majeshi wa pepo, yani wale wamepewa, alafu yeye ndo mkuu wao. Ya Latifa, kitu cha nne kinaitwa ya Latifa. Ya Latifa. Bwana Yesu asifiwe. Chote mkuu wao wa kusimamia ni wakuu wa mapepo ambao wana ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitu ambacho kiingia kupiga, hiki kitu kinaitwa, kinaleta ufukara na umaskini kwenu. Kitu kinaleta tu ufukara na umaskini.